Ahly jamani, kwenye hatua ya robo finali. Ahly mtafute nusu finali, sio hatua ya robo. Hatua hii wako serious. Yaani walivyo wanavyochezaga ndio vile vile. Unaona kama unawaweza. Yaani unaona kama Ahly unamfunga, lakini amekufunga dakika ya 5 hadi dakika 90. Hamna goli. Yaani unaona kama unamweza, yaani kama dakika 5 zijazo unapata goli. Ndio vile vile unamshambulia we, dakika zinaenda. Unamshambulia we, dakika zinaenda. Dakika ya 5 tumefungwa. Timu yenye classic nzuri, yenye washambuliaji wazuri ni mapema. Sio kushindwa kuchomoa ligi kuu. Yenye wachezaji waliomachua, dakika ya 5 unapata clear chance kama zile Saido anapiga pasi, anapiga golini kama mpira mtoto, sio anamwadegerege, sio anafanyaje, kama mpira kadogo pu.
Chama hajacheza jana.
Hadi unajiuliza kweli huyu namba 10 anahitaji Simba ishinde. Ushanisoma. Kwa unakuja unagundua kwamba Ahly ndo anavocheza na ndo atakavocheza finali hivyo hivyo.
Anahitaji timu yako ishinde. Mamelodi.
Mamelodi bado ana mtihani kwa sababu mechi ijayo matokeo yoyote yanamuaffect. Wakitoka bila bila anaenda matuta. Wakitoka moja moja, yani matokeo ambayo anahitaji nani Mamelodi amfunge Yanga na asiruhusu goli. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo ambao ni mgumu. Mamelodi leo amefanya kila kitu apate matokeo, imeshindikana. Amefanya sabu karibia 5 na kila mchezaji ameonyesha kiwango alichonacho na wameshindwa kufurukuta mbele ya wale wameshindwa kufurukuta mbele ya Yanga.
Wote wote.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga ana wachezaji wazuri wenye uwezo wa kupata matokeo hata huko tunapokuwa kwa Madiba.
Nataka kuniambia kitu kimoja. Hapa nataka uwe ambavyo unatakiwa kuwa. Tumeangalia jana Simba anapoteza hapa 1-0, si ndio? Tumeangalia leo mechi sare sare, si ndio? Timu kubwa kwenye nchi zetu zimeshindwa kufunga hata goli moja kwenye uwanja wapi? Wa nyumbani. Tumebakisha matumaini tu kwamba tunaenda kule tukafanya hichi tukafanya hichi. Tusizungumze ya kule. Umetazama Simba na Yanga wana washambuliaji wa klasi wa kupeleka nusu fainali ama kwenda kombe la Afrika.
Ukizungumzia washambuliaji unajumuisha watu.
Ndio eneo ambalo limekuwa na shida, eneo lenye ukame zaidi. Makundi hajafungwa, si ndio?
Yaani iko hivi, nisikilize. Yanga ana wachezaji wenye uwezo wa kupeleka nusu finali. Kwa sababu gani? Yanga hategemei tena mchezaji mmoja. Ingawa pengo la wachezaji watatu leo first 11 limeonekana, tukubali tukatae, quality ya Pacome, quality ya Okwasi, quality ya Aucho leo imeonekana kwamba hawa watu hawapo na wamepambana, walokuwepo wamejitahidi kuonesha kitu. Niwapongeze Mkude. Tulimkatia tamaa sana hata sisi Simba tukaamini kiwango kimeisha, lakini leo kakutana na Aliende. Bro, yule mchezaji ni wa mabilioni ya hela. Kaenda kawekwa chini na Mkude, katulizwa. So classic ndogo, amejitahidi sana sana sana. Yanga kitakachowafanya wapate matokeo ni unit na spirit ya upambanaji walionayo.
Na hiyo ipo, na hiyo ipo, hiyo ipo, hiyo ipo, hiyo ipo.
Lakini ukiamini kwamba eti sijui ni quality ndio inaamua mchezo, leo Mamelodi angeshinda goli nyingi sana kwa sababu ana wachezaji wenye thamani kubwa sana Afrika. Lakini leo kashindwa kupapatua na wote wamecheza.
Ngoja sio passport, passport.
Ina maana ni nini kinachotokea? Ni spirit ya upambanaji alionao Yanga ndio imepelekea leo Mamelodi kutoka bila bila. Naamini kabisa backline ya Yanga ni bora. Imecheza leo na timu ya taifa na imeweza kumzuia. Timu ya taifa ya South imecheza na Yanga. Yanga ameweza kumzuia timu ya taifa ya South. Sio kitu kidogo. Hata kule inawezekana kumzuia na Yanga akapata matokeo. Asante sana. Shukrani pamoja sana.